Kwa Tanzania, maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu kitaifa mwaka huu yamefanyika jijini Arusha.
Baadhi ya waajiri wamekuwa hawatekelezi kikamilifu matakwa ya sheria ya watu wenye ulemavu. Hivyo ni wasihi wahakikishe kwamba hili ni takwa la kisheria, waendelee kulitekeleza. Nami nimwagize kamishna wa kazi kupitia kaguzi wanazozifanya kuendelea kukagua na kuhakikisha kwamba waajiri wanatekeleza takwa la kisheria la kutoa ajira 3% kwa watu wenye ulemavu.
Pamoja na hayo, Profesa Ndalichako ameongeza kwamba serikali imeanza kuchukua hatua katika kuondoa kodi kwa vifaa vya watu wenye ulemavu vinavyoingizwa nchini
na kuondoa kodi kwenye vifaa ambavyo vinaagizwa vya watu wenye ulemavu. Lakini changamoto inayojitokeza, pamoja na serikali kutoa msamaha wa kodi, bado wapo wenzetu ambao si waaminifu. Ule msamaha unawanufaisha zaidi wao kuliko watu wenye ulemavu.
Mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu nchini Hamadi Komboza amesisitiza kwamba unyanyapaa dhidi ya watu wa kundi hilo bado umesalia kuwa tatizo kuu.
Hali ya unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu bado ipo ndani ya jamii. Hii ina maana tunahitaji bado kuendelea kutoa elimu. Mifano ya baadhi ya unyanyapaa ni pamoja na kuwaficha watoto wenye ulemavu ndani.
Tunaangalia pia eneo la ujasiriamali la watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba wanaweza kupata fursa kwenye masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo kwa kifupi, hilo ndio eneo lingine ambalo tunaliangalia, linakaribia kuanza, tuko kwenye mipango, litaanza muda sio mrefu, na najua kwamba kwa kufanya hivi tutaweza kusaidia sana kuwakwamua watu wenye ulemavu na tutaweza kusaidia dira hata ya serikali kiujumla.
Naamini kwamba viziwi ni watu wenye ulemavu ambao jamii imesahau kwa sababu ya ugumu ya mawasiliano kwao. Hivyo basi DSW kwa kushirikiana na DISPRO inatoa mafunzo ya lugha ya alama kwa jamii ya viziwi, wanawake na vijana.
Siku ya watu wenye ulemavu duniani huadhimishwa Desemba 3 ya kila mwaka, na ujumbe wa mwaka huu umelenga katika kuikumbusha jamii kutambua haki na usawa kwa kila mtu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.